Teusi. Mkoa wa Kusini Pemba. Zaidi ya familia 80 zimekosa makazi pamoja na madaraja matatu kubomoka kufuatia mvua kubwa kunyesha maeneo mbalimbali ya Pemba. Nyumba hizo zimeathirika baada ya kuangukiwa na maporomoko ya ardhi na miti, huku njia kadhaa zimefungwa. Taarifa ya Joha Shaban inasomwa hapa studio.
Maeneo yaliyoathirika ni pamoja na Mwambe, Mbuyuni, Wambaa, Kipapo, ghala la ZSTC, na kwa upande wa miundombinu ya barabara ni ya Mgagadu Kiwani, daraja la Kiwani, daraja la Pujini, daraja la Kipapo Mgelema na daraja la Tasini Mkanyageni. Daraja la Tasini lipo katika barabara ya Mgagadu Kiwani ambayo ni miongoni mwa barabara zilizojengwa hivi karibuni, kusababisha usumbufu mkubwa kwa watumiaji. Mkuu wa Mkoa wa Kusini Pemba Mheshimiwa Mwanajuma Majid Abdallah amefika katika maeneo hayo na kuwataka wananchi kushirikiana kusaidia waathirika, huku serikali ikijiandaa kufikisha misaada zaidi.
Tushirikiane kwa sasa tuweze kupeana msaada kwa lolote lile ambalo litatokea, na sisi serikali ndio tunaendelea kufanya kuangalia maeneo hayo yaliyoathirika. Baadaye tupate tathmini ya tumeathirika kiasi gani, na sisi tunapeleka taarifa, serikali itaona namna gani ya kufanya.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Mkoani Mheshimiwa Hemedi Suleimani Abdallah amesema wanakusudia kuchukua hatua za haraka za kuondoa baadhi ya miti inayoonekana kuleta athari.
Na wenzetu wa Wizara ya Maji kuhakikisha kwamba wanaleta ile water guard kuhakikisha maji yako salama, kwa sababu miundombinu mingi imeharibika. Lakini na pia tunajaribu kuona kwamba ile miti ambayo iko karibu sasa hivi na ni hatarishi iweze kuondoshwa ili isije ikaleta matatizo ya baadaye.
Afisa mdhamini Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji Pemba, Ahmedi Mohamed Baucha, amesema zaidi ya shilingi milioni 800 zinahitajika kukarabati sehemu za barabara zilizoharibika. Nikiripoti Maridadi Amani wa ZBC.